Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu inaitwa Msala. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukishuhudia Muhonzi akikamatwa na yule mtu aliyewapatia kazi ya kuiba nyaraka za siri kwa Mheshimiwa Rais, na baadaye Elizabeth Mlacha na yeye akikamatwa na wanajeshi ili kusudi arejeshe nyaraka za siri ambazo alikuwa ameiba, na huku tukiwa hatujui kabisa hatima yao itakuwa ni vipi. Tuje kwanza huku msituni Magoroto ambako mara baada ya Benjamin kuokolewa, Malkia Zandawe alimpatia ahadi ya kwamba atamsaidia kuiokoa familia yake, akiwemo mchumba wake pamoja na mtoto wake ambao bado walikuwa wanashikiliwa na wale wanajeshi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Umewaza kuhusu hatima ya mtoto wako pamoja na mpenzi wako? Na nyuma yako unajua kwamba kuna kitu gani kitawakuta? Alikuwa anauliza pale swali Malkia Zandawe. Swali hilo kusema kweli kabisa lilimpatia wakati mgumu sana Benjamini. Akashindwa kabisa kuzuia machozi ambayo yalikuwa yanamtoka na yalishuka mpaka kwenye mashavu yake madogo. Kuwaza hatima yao itakuwa ni sawa tu na kusema kwamba hakuna kifo. Nahofia kusema kwamba pengine watakuwa wameshauawa huko aliko. Na kusema kweli kabisa roho yangu inanisuta sana, kwa nini niliwakimbia? Nilikuwa ni mbinafsi sana, nikasalimisha maisha yangu bila kuangalia ni jambo gani ambalo litawafika. Alikuwa anazungumza pale Benjamini. Alipomaliza kuzungumza hivyo aliangusha kilio. Malkia Zandawe akajawa na huzuni kubwa sana moyoni, akamwambia Benjamini, lakini hata kama utalia kwa sasa haiwezi kabisa kuwa na msaada Benjamini. Kikubwa ni kujua familia yako wako wapi na je bado wako hai. Kujua wapi walipo ni jambo gumu sana kusema kweli kabisa Malkia, kwa sababu ile ni sehemu hatari sana, ni sehemu ya siri sana pia. Ni ngumu sana kujua ni kitu gani ambacho kitakuwa kimewafika, na naweza kusema kwamba labda watakuwa wameshakufa tayari. Alikuwa anazungumza pale Benjamin na kisha akajinamia. Nitalichunguza hilo Benjamin, subiria kidogo. Alikuwa anazungumza pale Malkia Zandawe na kisha aliondoka kwa spidi kuzama msituni. Benjamin hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kimefanya Zandawe azungumze kama hivyo na kisha kuzama msituni kwa kasi namna kama ile. Msichana Zandawe alikuwa anazidi kukimbia tu mpaka alipofika katika eneo la bwawa. Hapo aliangaza huko na kule. Eneo hilo ndio eneo ambalo Benjamin alikuwa amejitupa siku ile kwa lengo la kuokoa maisha yake juu ya helikopta ya kijeshi. Akasogea mpaka chini ya mti mmoja. Hapo chini aliziona kamba ambazo alikuwa amefungwa nazo Benjamin, na kisha akazichukua hizo kamba na kukimbia kurejea pale ambapo alikuwa amemwacha Benjamin. Alikuwa ni msichana wa msituni ambaye alikuwa anatawala msitu huu hatari ambao watu wengi walikuwa wanawasumbua. Alifika mpaka pale ambapo alikuwa amemwacha Benjamin akiwa na hema sana, na kisha akamwonyesha Benjamin zile kamba. Haraka haraka Benjamin akazikumbuka, akashuka kutokea juu ya jiwe mpaka aliposimama Zandawe. Unataka kufanya kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Benjamin. Subiri tu utaona. Alikuwa anazungumza pale Zandawe na kisha alipiga mluzi mkali, na ghafla ikasikika sauti ya ndege mmoja alikuwa anakuja pale ambapo alikuwepo. Ndege huyo alikuwa ni mweupe ambaye alikuwa anafanana kabisa na njiwa mzuri wa kufugwa. Alipofika hapo alitua juu ya jiwe ambapo Benjamin alikuwa amekalia muda mchache uliopita. Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Gola. Ni mpelelezi mzuri sana ambaye ananipatia taarifa nyingi sana kuhusu hali ya msitu. Kwa hivyo nataka nimtume. Alikuwa anazungumza pale Malkia Zandawe.
Na kila kitu ambacho alikuwa amezungumza kilikuwa kama ndoto kwa Benjamini. Akajikuta alikuwa anatabasamu mwenyewe. Mambo kama hayo alikuwa anaishia kuyasoma kwenye vitabu tu. Ni Mfalme Suleimani peke yake ndiye ambaye alikuwa na uwezo wa kuzungumza na ndege kama hivi. Lakini msichana Zandawe alikuwa na uwezo kama ule wa kuzungumza na ndege. Unataka kumtuma wapi? Alikuwa anauliza pale swali Benjamin. Nataka nimtume huko mahali pasili. Nataka na mimi kupajua. Nataka kujua hatima ya familia yako iko vipi Benjamin. Alikuwa anazungumza vile Malkia Zandawe, na kisha alimsogelea ndege Gola, akazungumza naye kwa lugha ya ndege, na kisha akampatia ile kamba kama alama ya wapi ilipo Black Site. Na kisha ndege huyu akaruka kwa spidi, na huku alikuwa ameshikilia ile kamba mguuni mwake. Kwa sasa Gola ndio ataleta majibu ya wapi ilipo hiyo Black Site. Alikuwa anazungumza vile Malkia Zandawe, na kisha akampatia tabasamu zito Benjamini ambaye alikuwa amejawa na bumbuazi zito. Midomo yake ilikuwa ni mizito kiasi kwamba hakuweza kabisa kuzungumza chochote kile. Tukielekea tena upande wa pili, Elizabeth Mlacha pamoja na Mzee Kimaro wakiwa wamepoteza fahamu waliswekwa ndani ya chumba kimoja. Walikuwa sakafuni wakiwa hawajitambui kabisa. Elizabeth alikuwa ndio mtu wa kwanza kabisa kukutoka kutokea kwenye usingizi mzito. Mahali ambapo alikuwepo hakufanikiwa kabisa kupajua palikuwa ni wapi, lakini kusema ukweli kabisa alikuwa anajua kwamba alikuwa amewekwa sehemu nyeti kwa ajili ya mateso. Mzee Kimaro alikuwa anaita vile Elizabeth, na huku alikuwa anamtikisa Mzee Kimaro ambaye aliamka haraka haraka mara baada ya kutikiswa, na wote walistaajabu sana namna eneo hilo lilivyokuwa kimya. Tuko wapi hapa? Unafikiri kwamba tuko Mwambisi hapa? Kwa nini ulijisalimisha? Alikuwa anauliza vile swali Elizabeth, na bado ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na hasira na maamuzi ya Mzee Kimaro kujisalimisha. Mzee Kimaro akamuuliza swali Elizabeth. Lakini tungefia pale kwa mashambulizi makali ya Elizabeth. Hatakuwa na silaha zozote za kutosha za kupambana na kila kikosi. Kwa vile ilikuwa ni sawa tu na kazi bure. Alikuwa anazungumza vile Mzee Kimaro, na huku alikuwa anajikagua mikononi, alikuwa na alama nyingi sana za kamba. Ungekamatwa wewe basi na mimi ningesonga tu mbele. Sasa wote tumenaswa, ni nani atatusaidia kutoka hapa? Kama ulikuwa ujue ni kwamba hapa ndio kama tumejichimbia kaburi letu wenyewe. Mwisho wetu ni hapa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile kwa hasira na lawama Elizabeth. Mazungumzo yao yalikatishwa na sauti ya kufunguliwa kwa mlango wa chumba hicho. Kila mtu alipeleka macho yake mlangoni kuona ni nani ambaye alikuwa anafungua huo mlango. Kutoka wamefika hapa hawakupata kumwona mtu yoyote ule ama hata kusikia sauti yoyote ile. Wote sasa macho yao yalimuona mwanamke wa shoka Bi Sandra akiwa amevalia gauni refu jekundu. Wakajikuta walikuwa na mdadisi mwanamke huyu aliyegoma kabisa kuzeeka. Kwanza alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anatembea kwa madaha kana kwamba alikuwa anashiriki shindano la kusaka walimbwende. Mwisho alisimama karibu nao na kisha alichuchumaa kwa sauti ya mapozi iliyojaa kebehi nzito akawasalimia. Hatimaye sasa tumeonana marafiki zangu. Natumaini kabisa mmeyapenda makazi yenu mapya, sio? Alikuwa anazungumza vile Bi Sandra. Mara baada ya kumaliza kuzungumza hivyo, alijikuta vumbi kama vile alikuwa ameingia store ya vyakula. Akaagiza kitambaa ili kusudi ajifute vizuri na kisha akaendelea kuzungumza. Hapa mlipo sio sehemu nzuri hata kidogo. Mtapata mafua. Nyinyi ni wageni kabisa humu ndani. Kwa hivyo hampaswi kuwa hapa. Hata si nani amewaleta hapa, maskini ya Mungu. Naomba tafadhali muwatoe hapa. Alikuwa anazungumza vile kwa kebehi na kisha mwisho akamalizia kwa kuikaza sauti yake. Halafu yeye akatangulia mbele. Wakati huo walinzi walikuwa na watu wake na Elizabeth ndani ya chumba hicho. Wakaingizwa kwenye chumba kimoja kilichokuwa na visima vidogo viwili katikati. Minyororo mikubwa ilikuwa inaning'inia kwenye kila kisima.
Wawekeni wanapostahili. Alikuwa anazungumza vile Bi Sandra, na huku alikuwa ameketi kwenye kiti. Chumba hicho kilionekana wazi kabisa kwamba kilikuwa ni chumba cha mateso kwa namna vile ambavyo vitu vilikuwa shagala bagala, na tena palionekana wazi kabisa kwamba lilikuwa ni eneo hatari sana. Michirizi ya damu ilikuwa imetapakaa kila kona ya chumba hicho. Nyoyo za digidigi hawa wawili zilianza kwenda mrama. Wakafungwa minyororo mikononi na kisha walitoswa ndani ya visima, na kila mtu alikuwa ametoswa kwenye kisima chake. Visima vya duara vilivyojengwa kwa mawe havikuwa visima virefu sana, lakini vilitosha kabisa kuwatesa. Maji yakafunguliwa na kisha alianza kujaa ndani ya visima hivyo. Taratibu walianza kujikuta wanaanza kutapatapa, na kisha Bi Sandra pamoja na walinzi wengine wakatoka ndani ya chumba hicho. Minyororo haikuwapatia nafasi ya kufanya chochote, na tena kibaya zaidi walikuwa wamefungwa kwa nyuma. Bi Sandra akaagiza kahawa na kuketi nje ya jengo la Black Site, na huku alikuwa anatazama msitu ambao ndio ulikuwa umeizunguka kambi hii ya siri. Macho yake yalitua kwenye mti mmoja. Mti huo ulikuwa ni mrefu kiasi na ulikuwa karibu zaidi na jengo hilo ambalo lilikuwa limejengwa kwa kiasi kikubwa na vioo vigumu. Alikuwa anamtazama ndege mmoja mkubwa mweupe. Ndege huyo alikuwa na kamba miguuni. Alitabasamu kumwona huyo ndege ambaye mara baada ya muda mfupi aliinuka. Namna vile ambavyo aliruka ilimpatia tabasamu kubwa sana Bi Sandra. Ndege huyo alikuwa ni Gola, ndege ambaye alikuwa ametumwa na Malkia Zandawe kwa lengo la kuichunguza Black Site. Kwanza kabisa ni kujua mahali ilipo hiyo sehemu nyeti ni wapi ambayo Benjamin alimwacha mpenzi wake. Na kisha Bi Sandra akarejea ndani hadi kwenye chumba cha mateso. Mzee Kimaro muda wote alikuwa anaelea tu ndani ya kisima hicho cha maji. Ueleaji wake uliashiria wazi kabisa kwamba mzee huyo tayari alikuwa ameshafariki dunia, hasa kutokana na maji kumzonga. Uzee wake haukumfanya awe na nguvu ya kukabiliana na adhabu kama hiyo. Na kisha akakitazama kisima cha pili. Huko bado Elizabeth alikuwa anahangaika namna ya kujinasua na mtego huu wa kifo. Oh, maskini binti. Naona mzee wako ameshindwa kuhimili. Yeye ameshaaga mashindano mapema kabisa. Namtakia mapumziko mema. Alikuwa anazungumza vile Bi Sandra, na huku walinzi walikuwa wanatoa mwili wa mzee Kimaro kutoka ndani ya maji. Akaagiza pia Elizabeth atolewe ndani ya maji, na kisha akatazama saa yake na kuona kwamba alikuwa ametumia dakika 15 kuwaacha wawili wale ndani ya maji. Elizabeth alikuwa amechoka vibaya mno, maji yalikuwa yanavuja katika mwili wake wote. Mara baada ya kutolewa kwenye kisima, alikalishwa juu ya kiti kimoja cha chuma. Alikuwa amelegea sana. Masikini alikuwa anatapika maji mengi sana ambayo alikuwa ameanywa. Mwili wa mzee Kimaro ulitiwa ndani ya mfuko maalum, na kisha walinzi hao waliondoka na mwili wa mzee Kimaro wakaupeleka mpaka ndani ya chumba kimoja. Wakautia mwili huo kwenye moto mkali uliokuwa ndani ya pipa moja kubwa, wakaufunika humo ili kusudi kuupoteza kabisa mwili wote na mabaki yake. Maisha ya mzee Kimaro yakaishia ndani ya kitego hichi cha siri ambacho kiko ndani ya msitu mmoja huko nje kabisa ya jiji. Elizabeth, najua vizuri kabisa kwamba unafahamu ni kwa nini uko hapa. Sasa tafadhali sana usije ukanisumbua. Nipatie M21 na utando wote ambao unahusiana na hiyo M21. Alikuwa anazungumza vile Bi Sandra, hata sura ya mama huyu ilibadilika ghafla. Alinyosha mkono wake ili kusudi apatiwe hiyo M21. Elizabeth alipokuwa katika dudumizi la maji mazito yaliyokuwa na mateso ndani ya kile kisima, alikutana na malaika mtoa roho. Kisima kile kilikuwa ni zaidi ya shimo refu ambalo lilikuwa na moto mkali sana unaowaka bila kupunguza makali. Bado masikio yake yalikuwa yanasikia sauti za maji ambayo yalikuwa yanamtesa muda mchache uliopita. Unanisikia kile ambacho nazungumza? Alikuwa anafoka vile Bi Sandra. Akatoa sauti yake kali ambayo alikuwa anaificha muda wote, sauti ambayo ilikuwa inapasua ngoma za masikio yake Elizabeth. Na kisha Bi Sandra akamwambia Elizabeth, vita vyote ulikuwa unapigana ukiwa ndani ya hilo dela ulilovaa, sio? Kusema kweli kabisa, najiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu kuhusu wewe. Ni jasusi kutokea wapi wewe? Bi Sandra alikuwa anazidi kumchimba mkwara Elizabeth, lakini ukimya wake ulimjaza hasira.
Akampatia kibao kikali ambacho kilimkwarua shavu lake la kulia kwa pete ya Bisandra. Damu nzito zikaanza kumtoka mdomoni Elizabeth, na kwa hasira akamtuka na Bisandra. Malaya mkubwa wewe. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira sana Elizabeth. Haraka haraka Bisandra akaagiza kwamba Elizabeth ateswe zaidi ndani ya jengo hilo la siri. Mateso makali yalimfanya apige ukunga ambao uliwafanya ndege waliokuwa karibu na hilo jengo kuruka. Elizabeth Mlacha alikuwa katika mateso makali mno ndani ya jengo la The Black Site. Lakini pia tukumbuke kwamba yule ndege Gola ambaye alikuwa ametumwa na Malkia Zandawe aje kulichunguza hili jengo alikuwa amefanikiwa kufika, na ni wazi kabisa kwamba kwa sasa alikuwa anarejesha taarifa kwa Malkia Zandawe. Je, hatima ya Elizabeth Mlacha itakuwa vipi wakati huu ambao tunajua kwamba Mzee Kimaro alikuwa ameshaaga mashindano, yani amefariki dunia? Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msala. Tuzidi kusonga mbele kujua hatima itakuwa vipi. Tukielekea tena upande wa pili, mwili wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lucas Mbelwa uliwekwa kwenye jokofu ndani ya eneo lake la siri la mateso. Bado siri ya kifo cha rais ilibaki pale Ikulu pekee. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa nje ya Ikulu ambaye alikuwa anajua siri hii kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa amefariki dunia. Hata viongozi wengine wakubwa tu wa serikali hawakuweza kabisa kuijua siri hiyo. Walinzi wote waliokuwa wakilinda Ikulu waliondolewa. Waziri Mkuu Haji Babi akaweka walinzi wapya kabisa kutoka kitengo cha The Black Site. Lakini huko upande wa pili, Bwana Muhonzi alikuwa anateseka mno ndani ya godauni. Zagamba alikuwa amemshikilia ili kusudi aipate nyaraka ya M21 kutoka kwa Elizabeth. Alikuwa ndani ya chumba kimoja kilichokuwa na dirisha dogo tena liko juu kabisa. Hewa pia ilikuwa ni nzito sana, lakini kibaya zaidi ni kwamba hata haja zake zote alikuwa anapaswa kujisaidia ndani ya chumba hicho hicho. Mikono yake ilikuwa imefungwa kamba ili kusudi asifanye ujanja wote ule wa kutoroka. Akili yake ilikuwa imeshashtuka mapema kabisa kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kimempata Elizabeth, na ndio maana Zagamba alikuwa ni mwenye hasira sana. Tumaini la yeye kuendelea kuwa hai alikuwa analiona kwamba lilikuwa ni dogo sana. Akaanza kutafuta namna ya kujisaidia ili kusudi aweze kuokoa maisha yake. Lakini sasa kabla hajafanya jambo lolote, kuna tukio moja lilikumbuka, na lilikuwa ni tukio lile ambalo alikuwepo ndani ya jengo la Pizza Hut, na ulikuwa ni wakati ule ambao alikuwa amekwenda kuiba zile nyaraka za Mheshimiwa Rais. Hata sisi kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho tuliona namna vile ambavyo Bwana Muhonzi alikuwa ameingia ndani kabisa ya jengo la Pizza Hut na kisha baadaye kukamatwa na askari wa jeshi la polisi kule ndani. Kuanzia pale hatukujua kabisa ni kitu gani ambacho kiliendelea. Sasa turejee nyuma siku 3 zilizopita ili kusudi tupate kujua Bwana Muhonzi alitoka vipi katika jengo la Pizza Hut na hizo nyaraka ambazo walikuwa wamefanikiwa kuziiba aliziiba vipi. Ndani ya jengo la Pizza Hut, Muhonzi alikuwa chini ya ulinzi wa walinzi wa eneo hili la chini la Pizza Hut, mahali ambapo nyaraka za M21 zilikuwa zimehifadhiwa kwa maagizo rasmi ya Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa. Walinzi hawa walionekana wazi kabisa kwamba hawakuwa ni raia wa Tanzania kwa sababu rafudhi yao pia ilikuwa ni ya Kikongo. Kiswahili chao pekee kilimfanya Muhonzi atambue kwamba eneo hilo halikuwa ni eneo salama kabisa kwake. Walimzunguka mara baada ya kufungua mlango wa eneo ambalo lilikuwa linafanana kabisa na maktaba, na kisha mmoja ambaye alikuwa ni mweusi kabisa akiwa na bunduki alimuuliza swali Muhonzi, ni kitu gani kimekuleta hapa? Hauonekani kabisa kama ni mtu hapa. Alikuwa anauliza vile swali huyo mlinzi, na huku alikuwa anamalizia kwa kumnyoshia bastora Muhonzi. Jicho la Muhonzi lilimtoka pima kabisa. Alianza kumkagua mlinzi huyo ambaye alikuwa na sare nyeusi na kuuliza tena swali, kijana, ni kitu gani kimekuleta hapa? Alikuwa anazidi kuuliza vile swali. Safari hii alikaza sura yake ngumu iliyokuwa na vipele vingi, na tena kwa msisitizo alimtolea macho. Muhonzi mkononi mwake alikuwa ameshikilia kisu na kiunoni mwake alikuwa na bastora.
Akaporwa vyote na kisha alikamatwa na kuingizwa ndani zaidi. Hakuamini kabisa macho yake. Aliona kulikuwa na madawa mengi ya kulevya yakiwa yamewekwa kwenye mifuko. Palikuwa na kitu mfano wa maabara kubwa sana ya dawa za kulevya. Walinzi hawakutaka kabisa Muhonzi atazame zaidi. Kwa sasa akasukumizwa mbele hadi kwenye chumba kimoja. Chumba hicho kilikuwa na meza na kiti kimoja, lakini pia kulikuwa na taa iliyoshushwa karibu zaidi na kiti na meza. Alikalishwa hapo na kisha yule kiongozi wa wale walinzi aliketi pia, na huku mikono yake alikuwa ameiegemeza kwenye ile meza. Walinzi wengine wakatoka na kufunga mlango. Kwa sasa ndani ya chumba hicho walibaki wawili tu. Hivyo yule kiongozi akamtazama Muhonzi na kisha alitabasamu na kuachia kicheko kidogo. Sasa niambie, ni kitu gani kimekuleta hapa? Na wewe ni nani? Alikuwa anauliza vile maswali mawili kwa mkupuo, lakini Muhonzi hakujibu chochote. Muda wote alikuwa anawaza namna maisha yake yataishia katika mikono ya mwanaume huyo. Akayaruhusu macho yake kucheza kama pia. Aliona wazi kabisa kwamba nafasi pekee ya yeye kuwa hai ilikuwa ni kujitetea tu. Yule mlinzi kiongozi alipoona hajibu chochote licha kwamba alikuwa anauliza maswali, akazunguka na kisha kumfuata Muhonzi kwa hasira, akamnyanyua kama vile alikuwa ananyanyua mtoto mdogo. Haraka sana Muhonzi aliiona peni kwenye mfuko wa shati la huyo mlinzi, akaipigia mahesabu mazito mara baada kuona huyu mwanaume alikuwa amehamanika. Akanyosha mkono wake haraka na kisha kuifungua na kisha akamkita nayo katika eneo la shingo. Alikuwa amelenga katika mshipa muhimu zaidi shingoni. Damu nyingi zikamruka yule mlinzi, akapepesuka na kuanguka chini, na huku alikuwa anakoroma na kutapatapa. Pumzi zikamkaa sawa, na Muhonzi akaishika shingo yake ambayo ilikuwa imekutana na dhoruba kali muda mchache uliopita. Akachomwa bastora kiunoni mwa yule mlinzi na kisha akaiweka vizuri. Kitu cha kwanza kabisa ambacho alikuwa anawaza Muhonzi ilikuwa ni kupata lile faili la siri. Kama hatofanikiwa kulipata, basi pengine wanaweza kulikosa kabisa. Alikuwa na uhakika kwamba faili liko ndani ya eneo hilo la chini. Akaruhusu kumbukumbu zake zihesabie idadi ya walinzi ambao walikuwa wamewaona. Walikuwa ni zaidi ya walinzi 9 waliokuwa na silaha kali za moto. Alisogea mlangoni taratibu na kuanza kufungua mlango. Akaona viatu vya kijeshi pande zote mbili, yani kulia na kushoto kwa ule mlango. Walinzi hawa hawakushtuka kabisa kama mlango ulikuwa umefunguliwa, hasa kwa namna ambavyo Muhonzi alikuwa ameufungua mlango kitaalam kabisa. Akarejesha bastora kiunoni na kisha alipiga mahesabu namna gani ya kukabiliana nao. Umbo la Muhonzi lilikuwa ni jembamba tena dogo kiasi kwamba mtu hawezi kabisa kufikiria kama anaweza hata kurusha ngumi. Bwana Muhonzi akausogeza mguu wake wa kulia na kisha wa kushoto. Hapo akapiga mahesabu ya kukita shingo za walinzi hao kwa wakati mmoja. Akayapiga mahesabu yake vizuri ni sehemu gani aziguse. Akachomoka kama kipanga na kisha kuwapiga vifuti vya maana maeneo ya shingo. Akawazimisha wote kwa wakati mmoja na kisha aliwaburuza mpaka ndani ya chumba na kuwafungia humo. Akatoka na kukutana na korido moja fupi ambayo ilikuwa na vyumba vitatu vilivyokuwa vinakaribiana. Taratibu sasa alianza kutembea kwenye korido hiyo iliyokuwa tulivu kabisa. Hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa amekutana naye ndani ya korido hiyo mpaka anafika korido nyingine. Bado alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kwa nini pako kimya kabisa kama hivyo. Akapata wazo la kufungua chumba kimoja baada ya kingine, na kila chumba ambacho alikuwa anafungua kilikuwa tupu kabisa. Ukimya ulikuwa unazidi kumzonga Muhonzi mpaka akaanza kupatwa na uoga sasa. Akaendelea mbele zaidi kutafuta chumba ambacho kilikuwa na hizo nyaraka za siri, bila kujua kwamba kumbe tayari walinzi wote walishapewa taarifa kutoka ndani ya eneo hilo ili kusudi sumu isambazwe katika chumba hicho. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa havitakiwi kabisa katika eneo hilo ilikuwa ni purukushani, na ili kuendelea kuliweka katika eneo hilo salama, ilikuwa ni lazima tu waweke mfumo wa sumu ili kusudi kama kutatokea uvamizi wa ghafla, basi haraka sana wawamalize maadui zao kimya kimya. Walinzi pamoja na viongozi walitoka ndani ya jengo na kisha walikuwa ni kama wanasubiria maelekezo maalum kutokea juu, yani kwa rais mwenyewe Lucas Mbelwa ambaye alikuwa analitazama tukio zima la uvamizi akiwa Ikulu. Mkononi alikuwa na kikombe cha kahawa ambacho kilikuwa kinafuka moshi, na kila mtu alikuwa kimya tu kusubiri agizo la rais, ambaye naye alikuwa makini sana kumtazama Muhonzi kwenye kompyuta. Akayavuta mate na kisha aliyapitisha kooni. Achilia sumu sasa hivi.
Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa. Mara moja wataalamu wa ulinzi wa pale Pizza Hut waliachia sumu ambayo ilikuwa nafuka kupitia chemba za hewa. Kila mmoja alikaa kimya tu kuangalia namna vile ambavyo Muhonzi atakavyoteketea. Mke wa Rais Mbelwa alikuwa hapo akiangalia tukio hili nyeti kabisa, na huku alikuwa na tabasamu kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameutoa mpango wa kuibiwa kwa hizo nyaraka. Ndani ya Pizza Hut hatua za taratibu zilikuwa zinapigwa na Muhonzi tena kwa tahadhari hali ya juu kabisa. Ghafla akaanza kuhisi uzito wa hewa ndani ya jengo. Akatambua kwa haraka kwamba hiyo ilikuwa ni sumu. Akataharuki na kwa haraka alianza kutafuta njia ya kutoka hapo. Alipojaribu kutaka kufungua mlango, aliona tayari ulikuwa umefungwa. Akajikuta alikuwa anaanza kuhaa kwa kukosa hewa safi. Ndani ya dakika moja tu alianza kushindwa kupumua vizuri, akaanguka chini na hapakuwa kabisa na hewa nyingine ambayo alikuwa anaivuta zaidi ya hiyo sumu tu basi. Sasa alijiona alikuwa anakaribia kifo ambacho alikuwa anatafuta yeye mwenyewe. Akaanza kutetemeka na huku alikuwa anazidi kulegea, lakini ghafla alikuja mtu ambaye alikuwa amefunika uso wake kwa maski. Mtu huyo alikuwa amevalia koti jekundu ambalo alikuwa analitumia kuificha sura yake. Akamuinua Muhonzi na kisha kumvisha maski ambayo ilianza kumpatia hewa nzuri bwana Muhonzi. Nguvu ilipompata vizuri, akajaribu kumtazama usoni huyo mtu. Aligundua kwamba huyo mtu alikuwa ni Elizabeth Mlasha. Akatoa tabasamu la kuchanua. Elizabeth aligeuka na kisha kuitazama kamera moja iliyokuwa nyuma yao. Alikuwa ameshagundua vizuri kabisa kwamba walikuwa wanafuatiliwa kupitia kamera hiyo. Rais alishtuka sana kuona vile, na wote walishtuka pia. Elizabeth alifunua kofia kichwani mwake na kutoa ile maski ili kusudi watu waliokuwa wanawafuatilia wapate kuiona sura yake. Rais alitema kawa kwa mshtuko mkubwa mara baada kumwona mchipuko wake. Akagundua kwamba kumbe hata kilichomfanya Elizabeth akawa karibu naye ni kwa sababu alikuwa anataka kuzipata hizo faili za siri na sio kwamba alikuwa anampenda kweli. Na pale pale alipaza sauti na Mheshimiwa Rais akawaambia walinzi, hakikisheni kwamba hakuna yeyote anayetoka mzima. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais kwa ghadhabu nzito sana. Elizabeth Mlasha pamoja na Muhonzi wakaanza kutafuta nyaraka za M21 ndani ya hile jengo la Pizza Hut, kwa sababu ramani zote Elizabeth alikuwa amepewa na mke wa rais. Kwa sasa ilikuwa ni rahisi kufika hapo sherifu maalum ya kuhifadhia nyaraka. Kwanza kabisa waliharibu kamera zote ili kusudi wasipate kugundulika walipo, na huku walikuwa wanajua wazi kabisa kwamba muda mchache ujao kutakuwa napata shika nzito sana. Elizabeth alikuwa na simu ambayo ndio ilikuwa inawaongoza kuelekea mahali ambapo zilikuwa zimehifadhiwa hizo nyaraka. Walipofika kwenye mlango husika, walimuona mtu mwingine akiwa anatoka hapo. Mtu huyo alikuwa amevalia kofia nyeusi, alikuwa na maski usoni, na kwa haraka haraka waligundua kwamba alikuwa ni mwanamume. Mkononi alikuwa na briefcase ambalo kwa haraka haraka waligundua kwamba ndimo kulikuwa na hizo nyaraka za M21. Mtu huyo alikimbia kwa haraka kuitafuta korido moja ndefu, lakini Elizabeth kwa haraka haraka alimfuata, na huku bwana Muhonzi alikuwa anaingia kwenye chumba ambacho yule mwanaume alikuwa ametokea. Mfukuzano ulikuwa ni mkali sana kwa hatua kadhaa, na kisha ghafla yule mwanamume alisimama, aligeuka na kisha aliweka ile briefcase chini, akatabasamu na kisha kumwambia Elizabeth, najua kwamba mmekuja hapa kwa ajili ya nyaraka M21. Nyaraka hizo hapo, lakini mnapaswa kunimaliza mimi kwanza. Alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kabisa huyo mwanaume. Alikuwa anazungumza kwa sauti iliyojaa bashasha kama walikuwa kwenye utani. Elizabeth akajua kabisa kwamba hapo haitakuwa ni kazi rahisi kupambana na huyo mtu. Akaangalia saa yake. Alibakiza dakika chache za kutoka ndani ya jengo hilo, vinginevyo vikosi vitafika hapo na kunaswa. Aligeuka nyuma kuona kama Muhonzi alikuwa karibu naye ili kusudi kazi ya kupambana na huyu mwanaume isiwe ngumu, lakini palikuwa patupu. Ilimpasa yeye mwenyewe ndio achukue hiyo briefcase. Elizabeth alijiweka vizuri ili kusudi kupima uwezo wake kwa huyo mwanaume asiyokuwa anamjua. Wakati anamtafakari, akaona kwenye shati palikuwa na namba za utambulisho. Akagundua kwa wepesi kabisa kwamba huyo mtu alikuwa ametoka ikulu kwa Rais Mbelwa. Pengine hiyo ndio ilikuwa ni silaha ya siri ya mheshimiwa rais ndani ya jengo hilo.
Elizabeth akajiandaa kumshambulia kwa kasi huyo mwanaume ili kusudi amalize kazi mapema kuliko kawaida. Lakini sasa kila pigo ambalo alikuwa analipeleka kwa huyo mwanaume lilikuwa linakumbana na upepo. Mapigo yote ambayo alikuwa anarusha hayakuwa yanamfikia kabisa, yote alikuwa anayakwepa. Na kisha alimpatia tena tabasamu. Elizabeth akaona hizo zilikuwa ni dharau za kutosha, akajikunjua na ngumi mbili ambazo alikuwa amezipangilia vizuri. Zote zilikwepwa na huyo mwanaume ambaye mara baada ya kukaa sawa alirusha mapigo matatu ya mguu wa kushoto, mapigo mawili akatua kwenye bega la Elizabeth, na wakati anapepesuka yule mwanaume akadandia ukuta na kuachia pigo jingine. Pigo hilo lilikuwa ni maalum kwa ajili ya kukita sehemu ya kifua cha Elizabeth. Lakini kwa haraka haraka alijiviringisha na kujiokotanisha. Elizabeth akapanga tena pigo. Safari hii hakutaka kwenda kwa pupa, kwa sababu alikuwa ameshagundua mwanaume huyo alikuwa na ujuzi mkubwa wa mapigano. Akiwa anatupa mapigo kwa akili kubwa sana, angalau sasa akaweza kumgusa mwanaume huyo kwa ngumi ya kuparaza iliyopita mbavuni mpaka akakata kifungo cha shati la mwanaume huyo. Mwanaume huyo akabonya kidogo kama mtu mwenye kibiongo, na kisha alikuwa anachezesha kichwa chake kama nyoka kobra. Mtindo huo ulikuwa unamchanganya sana Elizabeth. Akajikuta alikuwa anaambulia vichapo vya kufuatana mpaka alianguka chini. Hakuweza kumsoma kabisa mwanaume huyo ambaye alikuwa anabadilika sana kwenye mapigano. Damu zikaanza kumtoka mdomoni, akazidi kupandwa na hasira, akajikuta alikuwa anakurupuka kwenye kurusha mapigo. Akawa sasa anapigwa kwa kila pigo ambalo alikuwa anarusha mpaka akabamizwa ukutani kwa nguvu sana. Akashindiliwa na pigo zito la shingo likampeleka chini, na kisha yule mwanamume taratibu akamsogelea Elizabeth na kuanza kumkagua. Toka mwanzo nilikwambia wazi kabisa kwamba hutoweza kupata M21. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanaume, na kisha alisimama na kunyanyua mguu wake ili kusudi aikanyage sura ya Elizabeth. Lakini ghafla alikutana na teke zito ambalo lilimtupa mita kadhaa. Mbele yake alimuona kijana mwenye umbo kama lake. Kijana huyo alikuwa ni Muhonzi. Kwanza kabisa huyo mwanaume hakuamini kabisa kama hilo teke zito eti lilikuwa limetoka kwa kijana huyo mwembamba kabisa, ambaye kama utamtazama kwa haraka haraka utaona ni kwa namna gani alikuwa ni mlegevu. Na jambo la kwanza kabisa Muhonzi alikuwa anataka kujua kuhusu hali ya Elizabeth Mlacha. Vipi, uko sawa? Alikuwa anauliza pale swali Muhonzi. Faili lipo kwenye briefcase. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa anajivuta aketi vizuri. Briefcase ilikuwa chini. Kazi ilikuwa ni nani atakayeweza kuiokota ile briefcase kwa haraka. Wote wakaiwahi briefcase, lakini kuiokota haikuwa ni jambo la urahisi. Alipozubaa kidogo tu Muhonzi akalambwa mtamo wa nguvu kabisa. Yule mwanamume aliliokota briefcase na alikuwa ameshajua vizuri kabisa kwamba kupambana na Muhonzi halikuwa ni jambo rahisi. Alichokuwa anafikiria hapo ilikuwa ni kutaka kukimbia tu. Akaanza kukimbia kuelekea mlango, lakini Muhonzi alifyatua risasi moja iliyomchapa mwanamume huyo mguuni na kujikuta alikuwa anaanguka chini. Muhonzi akasogea hapo na kisha kuiokota hiyo briefcase na kisha akamtandika risasi nyingine tatu za kumnyong'onyeza. Haraka haraka akarejea kumfuata Elizabeth pale chini, wakaongozana ili kusudi waondoke pale. Lakini sasa walipofika mlangoni walisikia michakato, wakajua vizuri kabisa kwamba kuna askari walikuwa wamefika hapo. Kwa sasa tunafanya kitu gani hapa? Alikuwa anauliza vile swali Muhonzi. Elizabeth akautoa mkoba wake mdogo aliokuwa ameuvaa mgongoni, akatoa baruti na kisha akaziwasha, zikaanza kutoa moshi mzito, na kisha haraka akaufungua mlango na kuziachia. Baruti hizo zikasababisha moshi mzito. Walinzi wakajikuta walikuwa hawaoni chochote mbele. Muda huo Elizabeth Mlacha pamoja na Muhonzi wakautumia kupambana na walinzi wachache, na kisha wakazivaa nguo zao na kutoka nje ya jengo la Pizza Hut. Huko nje tayari watu walikuwa wameshaanza kujaa mara baada ya milio ya risasi kusikika. Muhonzi pamoja na Elizabeth walitoka wakiwa wameziba sura zao kwa maski ambazo wale walinzi waliingia nazo. Hakuna ambaye alikuwa amewastukia. Wakavuka barabara na kuingia kwenye gari ambalo Elizabeth alikuwa amefika nayo, wakaishika barabara ya kuelekea njia panda Keko na kisha wakatokomea. Na hivyo ndivyo tukio lilivyotokea siku tatu zilizopita ambapo Elizabeth Mlacha pamoja na mwenzake Muhonzi hivyo ndivyo walivyofanikiwa kuziiba zile nyaraka za M21. Mara baada ya tukio hilo sasa, taarifa za kutoweka kwa Elizabeth Mlacha pamoja na Muhonzi zilikuwa zinazidi kupasua kichwa cha Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa. Kibaya zaidi ni kwamba mafaili yalikuwa yameshaibiwa ikiwemo nyaraka nyeti za M21 ambazo zilikuwa na siri za kutosha za Rais Mbelwa. Kwa sasa Mheshimiwa Rais akaagiza watu hawa wasakwe kila kona ya nchi, na tena msako ufanyike kimya kimya ili kusudi usije kuleta taharuki. Hatuna muda wa kuendelea kuwa hapa tena Muhonzi. Cha msingi kwa sasa ni kukutana na mnunuzi, tumpatie taarifa zake na kisha sisi tupewe pesa zetu ambazo tumeahidiana, alafu tutafute nchi ya kwenda kufurahia. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth mara baada ya kufika na hizo nyaraka katika makazi yao ya siri, ambayo haya ilikuwa ni maeneo ya Ilala Bungoni. Tabasamu pana likaipamba sura ya Muhonzi. Naamini kabisa kwamba tutaishi maisha ya kifahari sana. Ni kwa nini tusiende Moroko mpenzi wangu? Alikuwa anauliza pale swali Muhonzi. Popote pale ambapo utapenda tuende basi tutaenda. Nitaambatana tu na wewe. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na mara simu ya siri ilianza kuita. Mpigaji hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Zagamba. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amepewa taarifa na mke wa Rais Mbelwa kwamba tayari faili za siri zilikuwa zimeibiwa. Elizabeth alipokea mara moja simu hiyo. Vipi, uko wapi? Alikuwa anauliza vile swali Zagamba kwa sauti ambayo ilikuwa imetoka bila hata kuwa na salamu. Bila shaka umesikia taarifa kwamba nyaraka tumeshazipata. Niambie sasa tunafanyaje makabidhiano? Alikuwa anauliza pale swali Elizabeth. Ukimya ukatamalaki kidogo na kisha akajibu. Jitahidi ufike Msata na kutumia anwani sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Zagamba na kisha simu ikakatika, ikamwacha Elizabeth akiwa na wasiwasi mkubwa. Vipi, anasemaje? Alikuwa anauliza pale swali Muhonzi. Anasema kwamba inatakiwa nifike Msata. Hata sio ni kwa sababu gani. Unaona na anwani pia ameshanitumia. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth na kisha akaifungua anwani, akakuta ilikuwa inaonyesha maeneo ya Msata nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam, na tena zilikuwa ni nyakati za usiku kabisa. Kwa kiasi kikubwa ilikuwa inampatia wasiwasi. Sasa sikia Muhonzi, hatuwezi kabisa kwenda wote huko. Wewe utabaki hapa na nitakuwa nakupatia taarifa kwa kila hatua ambayo nitakuwa napiga, ili kusudi kama kuna jambo baya basi lisitupate wote. Naamini kabisa kwamba hii itakuwa ni kazi ya mwisho kabisa sisi kufanya. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth na kisha aliyatupia macho kwenye briefcase. Ni kitu gani ambacho unafikiria Elizabeth? Alikuwa anauliza vile swali Muhonzi, na huku na yeye alikuwa anakodolea macho kwenye ile briefcase ambayo sasa ilikuwa juu ya meza ndogo. Ni lazima tulifungue kwanza ile begi. Hatuwezi kabisa kufanya biashara ambayo hatuielewi. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na kisha alifunga drawer na kuchukua vifaa kwa ajili ya kufungua briefcase hiyo iliyokuwa imefungwa kwa namba maalum. Ikawachukua dakika kama 25 kulifungua hilo briefcase bila kulivunja. Ndani yake kulikuwa kumehifadhiwa flash moja mpya kabisa, na hicho ndicho kitu pekee ambacho kilikuwa kimetunzwa katika begi hilo. Nafikiri kwamba hii flash ndio imetunza hizo nyaraka. Basi tunatakiwa kuitazama kwanza. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, akampatia flash Muhonzi. Mara baada ya kuiweka kwenye kompyuta yao, walianza kuziona taarifa za kutisha mno ambazo zilikuwa zimetunzwa kwenye flash hiyo. Giza lilipoingia, Elizabeth alianza safari ya kuelekea Msata kwa ajili ya kufanya makabidhiano na Bwana Zagamba. Ndipo sasa mkasa mzito ulipomkuta Elizabeth Mlacha huko Msata, mpaka akakutana na Benjamin Kinga kule Mlandizi barabarani akiwa anahitaji msaada.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa siku hizo tatu zilizopita, na hizo zilikuwa ni kumbukumbu ambazo Muhonzi alikuwa anakumbuka wakati yupo hapa godauni ambapo alikuwa ameshikiliwa. Muhonzi alipomaliza kukumbuka namna vile ambavyo waliiba nyaraka M21, akakumbuka kwamba alikuwa na kazi ya kuhakikisha anatoroka ndani ya hili godauni, vinginevyo anaweza kuuawa hapo hapo na Bwana Zagamba ambaye alikuwa na hasira kali. Kwa sasa akajisogeza mpaka mlangoni. Palikuwa na eneo la ukuta lililokuwa na ncha. Akaanza kufanya jitihada za kukata zile kamba kwa nyuma. Aliendelea na zoezi hilo kwa zaidi ya dakika 15 bila mafanikio, mpaka alikata tamaa kabisa ya kutoroka hapa. Lakini pia tukielekea upande wa pili, huko ndani ya msitu wa Magoroto, jua la utosi lilikuwa linaipiga ardhi hiyo pamoja na kila kitu ambacho kilikuwemo ndani yake. Malkia Zandawe alikuwa amesimama juu ya mlima mdogo uliokuwa pembezoni mwa msitu huo. Macho yake alikuwa anatazama uzuri wa bonde la maji ambalo hilo lilikuwa linatiririsha maji kutoka juu ya kilima hicho. Hali ya hewa ilikuwa ni nzuri kabisa na ya kuvutia sana, ambayo ilikuwa inampatia utulivu wa kutosha kabisa. Mara ndege wake aliyemtuma kwa ajili ya ulinzi alifika hapo. Ndege huyo aliyokuwa amempatia jina la Gola alitua, na huku alikuwa anatokea safari ya mbali kabisa kuitafuta The Black Site ambako mateso makali yalikuwa yanafanyika. Haraka haraka Malkia Zandawe alipiga magoti ili kusudi kuzungumza na ndege wake kwa lugha ya ndege ambayo alikuwa anaelewa vizuri kabisa. Akapewa taarifa za wapi ilipo Black Site. Basi hapo uso wa Zandawe ukatawaliwa na tabasamu la maana. Akampatia busu ndege huyo na kisha akamruhusu aondoke. Yeye akakimbilia yalipo makazi yake. Huko alimkuta Benjamin alikuwa anacheza tu na sokwe mkubwa ambaye alikuwa ni rafiki wa Zandawe. Alifika akiwa na hema na huko tabasamu lilikuwa linazidi kuongezeka. Vipi tena Malkia? Mbona uso umechanua sana kiasi kama hicho? Alikuwa anauliza pale maswali Benjamin, na huku alikuwa anaacha kucheza na sokwe. Akili yake yote alikuwa ameihamishia kwa Zandawe. Nimeshajua tayari ni wapi ilipo. Ilipo nini tena? Alikuwa anauliza pale swali Benjamin. Basi Zandawe akamsogelea Benjamin na kisha kumwambia, ilipo sehemu iliyoteswa. Sehemu iliyoteswa? Alikuwa anauliza pale swali Benjamin kwa mshangao mkubwa sana. Alichokisikia alikuwa anahisi kama yuko usingizini. Ndipo sasa alipokumbuka kwamba Zandawe alimtuma ndege wake kwenda kuchunguza ilipo The Black Site. Akanyanyuka ambapo alikuwa ameketi na kisha kumsogelea Zandawe. Ni kweli kabisa umeshajua hiyo sehemu iko wapi? Nilikwambia toka mwanzo kabisa Benjamin. Gola ni ndege wangu mpelelezi mzuri sana ambaye namtumainia. Yeye siku zote ndiyo huwa ananipatia taarifa ambazo mimi sizijui. Ziwe ni taarifa nzuri ama hata ni taarifa mbaya. Hata siku ile ulipoanguka kutoka juu ya helikopta ni yeye ndio aliyekuja kunipatia taarifa. Alikuwa anazungumza pale Zandawe. Uso wa mshangao ukamjia Benjamin Kingai. Kwa sasa imeshajulikana eneo lilipo. Sasa Benjamin alikuwa anazungumza pale kwa wenge zito, lakini sasa alikatishwa na kauli ya Malkia Zandawe. Tulia kwanza Benjamin. Naamini kabisa kama mtoto wako na mpenzi wako ako hai, basi utawapata tu. Alikuwa anazungumza vile Malkia Zandawe na kisha aligeuka pembeni. Japo alikuwa anazungumza hivyo, lakini alikuwa anajisikia kuumia sana ndani ya moyo wake. Na kisha aligeuka na huku alikuwa na mwenye tabasamu. Sasa tutaelekea huko kwa ajili ya kuikomboa familia yako Benjamin. Alikuwa anazungumza vile Malkia Zandawe na kisha aliondoka hapo ndani ya pango. Yule sokwe akamfuata kwa nyuma Zandawe. Wote walimwacha Benjamin alikuwa na furaha sana ya ajabu. Tukielekea huko katika jengo la siri la The Black Site kwenyewe, huko mateso makali yalikuwa ndiyo sehemu ya maisha yake Elizabeth Mlasha. Kila kona ya mwili wake ilitawaliwa na maumivu makali sana.
Alikuwa amefungwa mnyororo katika mikono yake na huku alikuwa ananing'inia, na damu iliyoambatana na udenda ilikuwa inaendelea kumvuja tu. Hata nguo ambayo alikuwa amevaa ilikuwa imetapakaa damu. Iko wapi M21? Alikuwa anauliza vile maswali Bi Sandra masaa machache yaliyopita, na huku Elizabeth alikuwa anaendelea kuteswa bila kusema chochote. Kama unataka kuniua, basi wewe ni uwe tu, lakini hautambulia chochote. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth kwa sauti chovu iliyojaa maumivu makali sana. Bi Sandra akamtazama Elizabeth na moyoni akajisemea, kusema kweli kabisa sijapata kumwona binadamu mbishi na mgumu kama huyo. Alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe. Bi Sandra aliutupa mkono wake uliojaa damu kwa hasira sana, na kisha akarejea kuketi kwenye kiti akiwa anafikiria namna gani afanye ili kusudi apate taarifa nyeti kutokea kwa Elizabeth Mlacha. Haraka haraka Bi Sandra akanyanyuka kutokea kwenye kiti kwa hasira, akamfuata tena Elizabeth na kisha kumwambia, na kama utaendelea kuwa jeuri, basi utamfuata rais alipo. Alikuwa anazungumza vile Bi Sandra na kisha aliondoka zake ndani ya chumba hicho. Haraka sana Elizabeth alitambua fika kabisa kwamba Rais Lucas Mbelwa alikuwa ameshauawa na kilichokuwa kinakwenda kufanyika ilikuwa ni uasi mkubwa sana katika nchi hii. Elizabeth akiwa ananing'inia akaanza kukumbuka usiku wa heka heka, wakati ule ambapo alitoka Ilala na ile flashi kuelekea Msata ambako Bwana Zagamba alikuwa amemuita kwamba wakaonane na kufanya makabidhiano. Usiku huo ulikuwa vipi? Hizi sasa ni siku tatu zilizopita, wakati Elizabeth Mlacha anaelekea Msata kwa ajili ya kukabidhiana flashi, yeye achukue pesa ambazo alikuwa ameahidiana. Huko Msata majira ya saa 5 za usiku, Elizabeth anakumbuka vizuri kabisa kwamba alifika Msata na huku alikuwa amebadilisha mwonekano wake kama msichana mwenye mambo mengi mjini. Aliweka kope bandia, akaweka kucha, alivalia gauni fupi lenye mng'ao na juu aliweka wigi fupi ambalo lilimfanya aonekane kama sio yeye. Eneo ambalo alikuwa ameelekezwa na Zagamba kwamba wakakabidhiane nyaraka za M21 ilikuwa ni msituni. Elizabeth yuko katika mateso makali sana hapa The Black Site, lakini alianza kukumbuka namna gani ambavyo alipatwa na mkasa mkubwa sana huko Msata siku tatu zilizopita. Tutaanzia hapa kwenye hizi kumbukumbu ambazo Elizabeth alikuwa anakumbuka, na hapa ni Msata, mkoa wa Pwani, nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi hii inaitwa Msala. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati mipango ya Malkia Zandawe kuisaidia familia ya Benjamin Kingai kutoka katika eneo la mateso la The Black Site ikiwa inaendelea, huku The Black Site kwenyewe Elizabeth Mlacha alikuwa katika mateso makali mno, akitakiwa azungumze ni wapi zilipo documents za siri ambazo alikuwa ameziiba. Na akiwa katika mateso hayo akaanza kukumbuka ilikuwa vipi alipokwenda kuonana na Zagamba huko Msata usiku wa siku tatu zilizopita ili kusudi wakabidhiane nyaraka pamoja na pesa kama ambavyo walikuwa wamekubaliana. Elizabeth yuko katika maumivu makali sana, lakini kumbukumbu za siku tatu zilizopita zinamjia. Na sasa tunaelekea Msata majira ya saa 5 za usiku.
Katika maeneo ya Msata, nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam, siku tatu zilizopita majira ya saa 5 za usiku, Elizabeth anakumbuka vizuri kabisa kwamba alifika Msata na huku alikuwa amebadilisha mwonekano wake kama msichana mwenye mambo mengi mjini. Aliweka kope za bandia, akaweka kucha za bandia. Alivaa gauni fupi ambalo lilikuwa na mng'ao, na juu aliweka wigi fupi ambalo lilimfanya kuonekana kama sio yeye. Eneo ambalo alikuwa ameelekezwa na Zagamba wakabidhiana nyaraka za M21 lilikuwa ni msituni. Akaiweka gari yake kando ya barabara na kisha taratibu akaingia msituni ambako alikuwa ameelekezwa. Hapo aliambiwa kwamba atakutana na mtu wa Zagamba aliyepewa kazi ya kupeleka nyaraka kwa Zagamba. Alipoanza kukaribia aliona kulikuwa na tochi, akajua kabisa kwamba huyo ndiye mtu aliyepaswa kuonana naye hapo. Akaiweka sawa bastora yake ndogo ambayo alikuwa ameitoa kwenye mkoba wake, akatembea taratibu tena kwa tahadhari kubwa sana. Hakutaka kumwamini mtu yoyote ule. Mkononi mwake Elizabeth alikuwa amevalia kifaa kilichokuwa na GPS ambayo ilikuwa inamwezesha rafiki yake Muhoozi kuona mitembeo yote ya Elizabeth na kujua ni wapi ambapo alikuwepo. Alipofika hapo alikutana na mwanaume mmoja aliyevalia koti jeusi. Ilikuwa ni ndani zaidi ya msitu mzito uliokuwa na kiza kizito ambacho hakikuwa na nuru kabisa. Chini ya mti mmoja ndipo alipokuwepo mtu huyo. Mzigo unao? Alikuwa anauliza bali swali huyo mwanaume. Elizabeth akamjibu kwa makini. Siwezi kukupatia mzigo bila kuona namna gani utanipatia pesa. Binti, bilioni 20 za Tanzania ni ngumu sana kutembea nazo, hata kama zipo katika mfumo wa dola, kwa sababu ni pesa nyingi sana. Nimeziacha ndani ya gari. Naomba kwanza nione hizo nyaraka kwanza, ndipo nikupatie pesa zako. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanaume, na mazungumzo hayo yalikuwa mubashara kabisa kwa Muhoozi ambaye alikuwa anasikia kule ambako alikuwepo. Elizabeth ni kweli kabisa alitoa flash na kumpatia huyo mwanaume ambaye hakuwa anamjua kabisa, na kisha mwanaume huyo akawasha kifaa kilichokuwa na mfanano wa kompyuta mpakato, akaingiza flash na kuhakikisha. Akatoa tabasamu la kuchanua ambalo lilimpatia ishara Elizabeth kwamba huyo mtu hakuwa na lengo zuri kwake. Hakuishia hapo, alianza kucheka. Haraka sana Elizabeth akaichomoa flash kutoka kwenye kompyuta na kisha akamnyoshia bastora mwanaume huyo. Nipatie pesa na kupatia nyaraka. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Mkononi alikuwa na tochi ndogo, lakini sasa alipomulika vizuri alimuona mwanaume huyo alikuwa na mavazi ya usalama wa taifa. Akajua wazi kabisa kwamba alikuwa ameingia kwenye mtego. Taratibu basi Elizabeth, pesa yako iko ndani ya gari kama ambavyo nimekuambia. Sawa, tuongozane basi twende kwenye gari. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanaume. Elizabeth akaongeza umakini wa kutosha mara baada ya kugundua kwamba hapo msituni hapakuwa ni eneo salama kabisa kwake. Aliangaza macho yake kama paka mwizi na kisha akamsukuma mbele yule mwanaume ili kusudi amtumie kama chambo ya yeye kutoka pale msituni. Katika akili yake Elizabeth alikuwa anajua kabisa kwamba biashara tayari ilikuwa imeharibika, hasa mara baada ya kuona kwamba kulikuwa na dalili ya kuwepo kwa hatari. Hatua za yule mwanaume zilikuwa na mahesabu makali sana. Elizabeth alikuwa ameshagundua hilo kwa sababu alikuwa ni jasusi pia na yeye. Sauti ya Muhoozi ikasikika kwenye masikio yake Elizabeth ikimwambia, naona uwepo wa watu zaidi ya mmoja hapo msituni. Haraka sana ondoka Elizabeth. Alikuwa anazungumza vile Muhoozi, na kisha Elizabeth akajibu kwa ukimya, huku sauti za majani makavu yaliyokuwa na kanyagwa zilikuwa zinaendelea kusikika. Moyo wa Elizabeth ulianza kwenda mbio, hata nywele zilikuwa zinamsisimka vya kutosha, na huku vipele vidogo vidogo vya tahadhari vilikuwa vinaanza kumtoka. Hatua ya sita ya yule mwanamume ilimfanya Elizabeth ashuhudie teke kali ambalo lilikuwa linamfuata. Na kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kuzihesabia hatua za yule mwanaume na kuzijua pia, alilikwepa teke hilo kwa haraka sana, na huku alikuwa anakunja mgongo wake kuelekea mbele. Aliporejea alikutana na kipande cha mti ambacho kilikuwa kimetoa katika eneo la tumbo na kumjeruhi. Mshenzi kabisa wewe, unafanya kitu gani sasa? Alikuwa anauliza bali swali Elizabeth, Na hapo akajua fika kabisa kwamba taarifa za yeye kuwa ndani ya msitu zilikuwa zimeshauzwa muda mrefu kabisa. Kwa sasa kitu kinachofuata ilikuwa ni kukamatwa na kuuawa kiukatili na hao wanaume waliokuwa na sare za Ikulu. Kwa haraka akili yake haikuchekecha vyema na kujua ni nani aliyekuwa ameuza huo mpango. Akajikaza ili kusudi atoke ndani ya msitu. Bastora ilikuwa imeshamtoka na kutokana na giza totoro hakufanikiwa kabisa kuiona mahali ilipodondokea ni wapi. Mkononi alikuwa na flash iliyokuwa na nyaraka, akaisweka haraka ndani ya chupi yake na kuifunga kwa zipu, na kisha akajiweka sawa kukabiliana na huyo mwanaume ambaye alikuwa na tambo za kutosha kwamba angemmaliza Elizabeth hapo msituni. Tochi ilikuwa pembeni. Elizabeth alipotoa mkono wake tumboni alikuwa anahisi uwepo wa damu mbichi iliyokuwa na harufu. Ikampatia hasira, akamvaa huyo mwanaume aliyokuwa na ngumi nzito. Akashusha mvua ya ngumi nyepesi ambazo alikuwa analenga sehemu moja, na kisha aliachia pigo zito kwa kutumia sukuna yake ambayo hii ilikwenda kumtoboa vizuri kabisa huyo mwanaume katika eneo la shavu. Akatema mate na huku alikuwa anagugumia kwa maumivu, na kisha alipiga filimbi ya kuita watu wenzake wengine ambao walikuwepo pale msituni. Dakika moja tu huyo mwanaume alikuwa ameshajua kwamba kupambana na Elizabeth isingelikuwa ni jambo rahisi kwake kulifanya. Tochi zikaanza kutapakaa pale msituni. Elizabeth akamshushia na teke takatifu ambalo lilimlaza yule mwanaume chini, na kisha alianza kukimbia ili kusudi kuokoa maisha yake, na huku alikuwa anavuja damu. Eneo ambalo alikuwa anakatiza lilikuwa na miiba ya kutosha iliyomkwangua kila sehemu ya mwili wake na kumchana nguo. Alikatiza ndani ya msitu uliokuwa na giza nene, na huku alikuwa anajua fika kabisa kwamba hapakuwa na umbali mrefu kutoka hapo kuelekea barabarani ambako ndiko alikuwa ameacha gari yake. Lakini sasa haikuwa ni rahisi kufika barabarani. Ilimtaka atumie nguvu zake zote za ziada ambazo sasa zilikuwa zimeanza kumwishia. Alizidi kukimbia tu na huku alikuwa anafukuzwa na wanaume kadhaa waliokuwa na tochi mikononi. Ni kweli kabisa Elizabeth alifika barabarani, lakini hapakuwa na gari yoyote ile. Eneo ambalo alikuwa ametokea halikuwa ni eneo ambalo alikuwa ameingilia. Akaanza kuifukuza ile barabara, asijue kabisa alikuwa anasonga mbele ama alikuwa anarejea nyuma. Giza lilikuwa ni totoro na hapakuwa na dalili yoyote ya kutokea kwa gari ama pikipiki. Akazungumza kumwelekea Muhonzi ambaye alikuwa anamsikiliza. Muhonzi, kusema kweli kabisa sijui kama nitachomoka salama hapa. Hali yangu pia sio nzuri kabisa. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na kisha alitupa kifaa chake cha mawasiliano. Bahati nzuri akamulikwa na taa ya gari kutoka nyuma yake, akasimama na kisha kupungia mkono gari isimame. Ndani ya gari hilo ndimo alikuwamo Benjamin Kingai, rubani wa shirika la ndege la Air Tornado ama Air Tanzania, ambaye alikuwa anatokea Arusha kwa mpenzi wake. Gari iliposimama akafungua mlango na kisha kuingia haraka haraka, na kisha akamwambia dereva, "Ondoa gari haraka." Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Benjamin akiwa mwenye taharuki kubwa akawaona wanaume wenye silaha walikuwa wanatokea msituni. Haraka sana akaliondoa gari upesi bila kuuliza swali lolote lile. Na hivyo ndivyo kumbukumbu zake Elizabeth zilivyofika mwisho. Na hata sisi pia tumepata kujua Elizabeth alikutwa na kitu gani huko Msata siku ile wakati anakwenda kukabidhi flash ili kusudi yeye apate bilioni zake 30 kama ambavyo alikuwa amekubaliana. Lakini pia tumepata kujua ni namna gani Elizabeth Mlacha alifahamiana ama kukutana na Benjamin Kingai. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hizo siku tatu zilizopita. Tukielekea tena upande wa pili, tuje hapa ndani ya Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ilikuwa ni majira ya saa 9 za alasiri. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Haji Babi alielekea katika eneo la siri ambalo rais alikuwa anatesa na kuua watesi wake. Akaingia kwenye moja kati ya chumba ambacho alikuwemo mke wa rais Lucas Mbelwa. Hakutaka kutangaza kifo cha rais bila kupatikana kwa nyaraka za siri ambazo mpaka sasa bado zilikuwa katika mikono ya Elizabeth Mlacha. Alipofika alimkuta mke wa rais alikuwa ameketi kwenye sakafu. Waziri mkuu akasogea na kisha kuchuchuma mbele ya mke wa rais na kisha akazungumza. Masaa machache yajayo Nitatangazwa rasmi kabisa kwamba mimi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuanzia hapo hakuna mtu yoyote wa karibu wa Rais Lucas Mbelwa ataendelea kuwa hai. Kwa sasa nieleze ni kitu gani ambacho unajua kuhusu nyaraka M21? Alikuwa anauliza pale swali Waziri Mkuu Babi, na huku alikuwa amekaza macho yake kuelekeza pale alipo mke wa rais. Hofu ya Haji Babi ni kwamba nyaraka hizo za siri zilikuwa na siri zake yeye pia, kwa sababu viongozi wengi wa ngazi za juu kabisa walikuwa katika nyaraka hizo. Kwa sasa kama yeye atakuwa ni rais rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu hizo nyaraka bado zikao kwa watu baadaye zikaja kusambaa, itakuwa ni mbaya sana kwake. Mke wa rais muda wote alikuwa kimya tu, na huku katika akili yake alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni jambo gani ambalo limemfika mume wake Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa. Akiwa katika tafakari nzito, akanyanyuliwa na kupelekwa kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa na jokofu la kuhifadhia maiti. Humo ndimo mwili wa Rais Lucas Mbelwa ulikuwa umehifadhiwa pia. Mke wa rais alikuwa anatetemeka. Ujanja wote akautia mfukoni. Waziri Mkuu Haji Babi alionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa sio mtu mzuri. Japo mke wa rais alikuwa anahitaji kweli kabisa mume wake atoke madarakani, lakini hakutegemea kabisa kama angetolewa kwa njia kama hii ya uasi. Jokofu lilipofunuliwa akaambiwa, nenda katazame kuna kitu gani ndani yake. Alikuwa anazungumza vile Waziri Mkuu Haji Babi, na kisha alitoa tabasamu pana katika uso wake, na huku alikuwa anasigina kiatu chake sakafuni. Mke wa rais alisogea kweli hadi kwenye jokofu. Aliona maiti ya mume wake Rais Lucas Mbelwa. Mwili huo ulikuwa na matundu ya risasi, akajikuta alikuwa anaishiwa kabisa nguvu. Waziri mkuu akamdaka, na kuanzia sasa unapaswa kuwa katika upande wangu, mke wa rais. Nitayafungulia maisha yako yaliyokuwa yamefungwa na Lucas. Nyota yako itawaka tena upya kabisa katika siasa. Alikuwa anazungumza na waziri mkuu, na huku alikuwa anamuonyesha tabasamu pana sana. Alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa anajua siri nyingi sana za maisha ya marehemu Rais Lucas Mbelwa pamoja na huyu mke wake. Waziri mkuu akaagiza mke wa rais awekwe kwenye chumba kingine kwa uangalizi mkubwa. Akawekwa katika chumba kizuri ambacho alipewa kila kitu isipokuwa simu tu. Mpango wa waziri mkuu sasa ulikuwa ni kutaka kuitawala nchi. Aliporejea ndani ya ofisi ya rais, akampiga simu muuaji wake wa kuaminika, akamtaka awasili hapo Ikulu jioni ya siku hii ili kusudi ampatie kazi ya kusafisha watu wote anaohisi kwamba watakuwa ni kikwazo katika utawala wake. Tukielekea tena upande wa pili, mara baada ya kutoka kule The Black Site akiwa amechoka sana, Bi Sandra alikuwa akiegesha gari yake kwenye jumba moja la ghorofa ambamo ndimo alimokuwa akiishi. Ulikuwa na usiku tayari umeshaingia. Nywele zake ambazo alikuwa amezifunga kwa nyuma zilikuwa zinamfuata kila kule ambako alikuwa anakwenda. Palikuwa kimya sana. Kichwani alikuwa na mawazo tele. Kwanza kabisa Bi Sandra alikuwa anahitaji hizo nyaraka za siri ambazo Elizabeth Mlacha alikuwa nazo. Lakini pia alikuwa anafikiria sana kuhusu mauaji ambayo alikuwa ameyafanya kwa Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa. Kwa kiasi kikubwa alikuwa anaanza kujiona kwamba alikuwa ni mtu mwenye hatia. Akalisogeza gari mpaka maegesho. Alipomaliza alishuka ili kusudi aelekee juu ambako alikuwa akiishi. Eneo la maegesho lilikuwa na magari mengi sana, lakini pia kulikuwa na giza la wastani, lakini ambalo haliwezi kuyashinda macho yake. Akapiga hatua kadhaa, lakini alihisi uwepo wa mtu nyuma yake. Akasimama na kisha haraka sana aligeuka, lakini hakukuwa na mtu yoyote ule. Bi Sandra akashusha pumzi nzito ya wasiwasi. Palikuwa kimya kabisa kuliko kawaida. Alipogeuka mbele alimuona mtu mmoja aliyevalia suruali ya jinsi ya bluu, lakini pia alikuwa amevalia shati jeupe ambalo alikuwa amechomekea vizuri. Akapata hueni, akatabasamu na kisha aliendelea mbele. Yule mtu alikuwa ni mwanamume ambaye alikuwa amekwenda hewani. Alikuwa ni mweusi mwenye mwili uliojengeka vizuri kabisa. Alipokaribiana na Bi Sandra alianza kutafuta kitu mfukoni mwake, lakini kwa bahati mbaya aliangusha karatasi ambazo alikuwa amezibeba.
Akainama kwa ajili ya kuziokota. Bi Sandra akajikuta tu alikuwa anamsaidia kuziokota hizo karatasi yule mwanaume kwa sababu zilikuwa zimetawanyika sana. Na kwa namna ambavyo Bi Sandra alikuwa anaishi, ilikuwa ni ngumu sana kugundua kwamba alikuwa ni muuaji wa kuaminika. Oh, asante sana. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanaume mara baada ya Bi Sandra kumpatia karatasi ambazo alikuwa ameziokota. Siku nyingine unapaswa kuwa makini. Alikuwa anazungumza vile Bi Sandra, na huku alikuwa anampatia tabasamu huyo mwanaume ambaye alikuwa amemzidi umri parefu sana. Alipotaka kuachana naye, mwanaume huyo akamwambia Bi Sandra, "Samahani, mimi naitwa Skanda." Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatabasamu kama mtu ambaye alikuwa anahitaji ukaribu na Bi Sandra. Hakujua kabisa mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ni mtu wa namna gani. Haraka Bi Sandra akajua kwamba huyu mwanaume alikuwa anahitaji ukaribu, na alikuwa anazungumza na huku alikuwa amempatia mkono Bi Sandra. Bila hiana, Bi Sandra akarudisha tabasamu pamoja na mkono akampatia huyo mwanaume, na sekunde moja tu ikabadilisha kila kitu. Yule mwanaume akaubana mkono wa Bi Sandra kwa nguvu na huku alikuwa na tabasamu, lakini kwa kutumia ujuzi wake Bi Sandra akajitoa. Alipojiangalia aliona kwamba alikuwa na tundu dogo ambalo lilikuwa linatoa damu, na kisha ghafla nguvu zilianza kumwisha. Akachomoa bastora yake ili kusudi amshambulie mwanaume huyo ambaye alikuwa amesimama mbele yake, lakini cha ajabu ni kwamba mwanaume yule hata hakujitingisha. Pale pale Bi Sandra alianguka na kuanza kutapatapa. Yule mwanaume akaangalia huku na kule, na kisha akavuta mwili wa Bi Sandra na kuingiza chini ya gari yake, alafu akajikunguta vumbi. Akatoa simu yake mfukoni na kisha kuipiga mahala. Nani anafuata? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanaume. Huo ulikuwa ni mpango kabambe kabisa wa Waziri Mkuu Haji Babi, kwamba awamalize watu wote ambao walikuwa wanahisi kabisa kwamba watakuwa ni kikwazo. Na mpango wake ulianza kufanya kazi kwa huyo Bi Sandra. Tayari muuaji alikuwa kazini kufyeka watu wote ambao alikuwa anahofia kwamba wanaweza kuwa kikwazo katika utawala wake. Maisha ya Bi Sandra yalikuwa yamefika mwisho na yalikuwa yameondoka kiuzembe kabisa. Waziri Mkuu Haji Babi aliketi kwenye kiti cha rais na huku alikuwa na gida mvinyo. Mziki wa taratibu ulikuwa unamburudisha, na huku muuaji wake alikuwa anazidi kufanya mauaji usiku huo. Hakuishia kwa Bi Sandra peke yake, akammaliza pia barozi akiwa ndani ya gari yake kwa kutumia kitambaa kilichokuwa na sumu. Mauaji haya yote yalikuwa yanafanyika kwa siri kubwa sana na yalikuwa yanafanyika kwa uharaka wa ajabu. Kipaumbele sasa kilikuwa ni kupata nyaraka za siri ambazo zilikuwa zimepewa jina la M21. Akamtuma muuaji wake wa kuaminika kwenda ilipo The Black Site kumchukua Elizabeth Mlasha. Akampatia ramani ya mahali ilipo The Black Site. Muuaji huyo akaondoka usiku ule ule na gari ndogo aina ya Karina C4 kuelekea huko The Black Site. Kitu pekee ambacho kilikuwa kimebakia kwa waziri mkuu ilikuwa ni kupata nyaraka ili kusudi kifo cha rais kitangazwe na yeye aingie madarakani rasmi kabisa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tukielekea upande wa pili kwa Bwana Muhonzi, yeye akiwa ndani ya godown ambako alikuwa amefungiwa, hatimaye sasa alifanikiwa kukata kamba ambazo alikuwa amefungwa. Giza lilikuwa ni nene sana ndani ya chumba ambacho alikuwa amehifadhiwa. Akajaribu kuchungulia dirishani kwa mtindo wa kuruka, kwa sababu dirisha lilikuwa juu sana, lakini hakuambulia chochote kile. Akajaribu kuita, "Kuna nani hapo? Mimi nahitaji maji." Alikuwa anaita vile Bwana Muhonzi kwa makusudi kabisa, na huku alikuwa anafahamu fika kwamba eneo hilo lilikuwa na ulinzi mkali kabisa kuhakikisha kwamba yeye hachomoki. Akaita tena kwa mara ya pili, ndipo sasa aliposikia sauti za kiatu zilikuwa zinakuja upande wake. Akarejea tena haraka kuketi kwenye sakafu ambako alikuwa ameketi mwanzo. Mara ghafla taa ikawashwa na kisha akatupiwa maji ambayo alikuwa anahitaji. "Nitakunywa vipi sasa wakati mmenifunga kamba?"
Alikuwa anauliza pale swali Muhonzi kwa ujanja, na huku alikuwa tayari ameshakata zile kamba mikononi. Yule mlinzi akamtazama sana Muhonzi. Ni kweli sasa nitakunywa vipi na mmenifunga kamba mikono? Na nina kiu sana. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Muhonzi, na huku alikuwa anajibaraguza kama mtu ambaye alikuwa amefunga mikono yake. Yule mlinzi ikamlazimu kufungua sasa mlango wote na kisha akaingia ndani ya chumba hicho. Na hicho ndicho ambacho alikuwa anakitaka Bwana Muhonzi. Muhonzi akaonyeshwa bunduki na kisha akaambiwa, huwezi kufanya ujanja wote ule. Nitakupatia mimi mwenyewe maji. Alikuwa anazungumza pale mlinzi na kisha kuiokota ile chupa ya maji na kisha kaifungua na kumsogezea Muhonzi ili kusudi kumnywesha. Hakujua kabisa kwamba alikuwa amefanya kosa kubwa sana, kwa sababu pale pale Muhonzi akamtandika ngumi moja nzito ya pua. Akamfuata kwa haraka na kisha kumvunja kabisa shingo. Akaiokota ile bastora kisha alianza kufuata njia ya kutoka ndani ya godauni. Akatembea kwa taratibu kwa mahesabu mazito sana ili kusudi asije rejea mikononi mwa Zagamba tena. Akasikia sauti ya TV, akajua fika kabisa kwamba walinzi wengine walikuwa huko. Akasogea mpaka katika eneo hilo na kuwakuta walinzi walikuwa wanakunywa pombe na kuvuta sigara. Hakutaka kabisa kusema nao. Akatafuta kona nzuri na kisha kupita ili kusudi kulifikia lango kuu la kutoka ndani ya godauni hilo ambalo lilikuwa limejaa giza zito. Taratibu sana Bwana Muhonzi akalisukuma lango na kisha akatoka nje ya godauni, na kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo ambavyo wale walinzi walivyokuwa wanashtuka mara baada ya kuona mwenzao alikuwa harejei. Akatuma mmoja kwenda kuangalia, akamkuta mwenzao alikuwa ameshakufa muda mrefu. Msako wa Bwana Muhonzi kutafutwa ulianza mara moja ndani ya hilo godauni. Walipokuja kugundua kwamba alishatoka ndani ya godauni, tayari Muhonzi alikuwa ameshafika mbali kabisa, na hivyo alikuwa amefanikiwa kutoroka. Mara baada ya Bwana Muhonzi kuchomoka mikononi mwa watu wa Zagamba, alikimbilia kwenye jumba la siri ambako alikuwa anatumia kufanyia kazi zake. Kichwa chake kilikuwa kinawaka moto. Kwanza alikuwa anahitaji kujisafisha mwili wake mzima mara baada ya kukaa godauni kwa siku kadhaa bila kuoga. Maji ya baridi yakakubali kufanya utakaso wa kutosha mwili wa Muhonzi. Akili sasa ilipoa, na akili ilipokaa sawa, alikuwa tayari kujua ni wapi Elizabeth Mlasha alikuwepo, kwa sababu bado alikuwa anaamini kabisa kwamba atakuwa hai. Jambo la kwanza kabisa ambalo alilifanya mara baada ya kuketi na kuwasha mitambo yake ilikuwa ni kuanza kusaka mara ya mwisho simu ya Elizabeth ilizimiwa wapi. Aligundua kwamba ilizimiwa katika maeneo ya picha ya ndege. Hiyo ndio sehemu ambayo simu ya Elizabeth ilizimwa kwa mara ya mwisho. Aina ya simu ambayo alikuwa anaitumia ilionekana, na uzuri zaidi ni kwamba simu hiyo bado ilikuwa hewani. Usiku ulikuwa ni mwingi sana. Bwana Muhonzi akajipumzisha kwanza kitandani ili kusudi akiamka aendelee tu na upekuzi wake kwa njia ya mtandao. Na masuala haya ya ujuzi wa mitandao ndio yaliyokoleza ukaribu wake na Elizabeth Mlasha. Majira ya saa 3 za asubuhi, muuaji wa kuaminika alikuwa anapata chai ya asubuhi sehemu fulani katika nchi hii ya Tanzania. Safari yake ya usiku mzima ilikomea kwenye moja kati ya hoteli. Alipumzika hapo ili kusudi afanye safari ya kuelekea katika eneo nyeti la Black Site. Mara baada ya kumaliza aliingia kwenye gari na kisha aliendelea tu na safari yake ya masaa 3 mara baada ya chai. Sasa aliushika msitu mmoja, akaiasha gari yake eneo fulani, akachukua begi lake na kupandisha kilima kimoja. Alionekana wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajua kile ambacho alikuwa anafanya. Kazi aliyokuwa amepewa na waziri mkuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anamchukua Elizabeth Mlasha kutoka mikononi mwa walinzi wa The Black Site. Begi ambalo alikuwa amebeba lilikuwa na silaha moja ya masafa marefu pamoja na darubini pia. Aliketi juu ya kilele cha kilima hicho na huku macho yake alikuwa ameelekeza katika eneo la umbali wa kilomita kama 10. Hapo ndipo lilikuwepo jengo la The Black Site. Akatoa ramani ya jengo la Black Site. Ramani hiyo ilichukuliwa Ikulu mara baada ya waziri mkuu kuikamata Ikulu. Muuaji akatabasamu na kisha akalala usawa mzuri na kuiweka bunduki yake ya masafa marefu vizuri. Akachukua darubini na kuanza kulikagua jengo zima kwa uzuri.
Akajifunika kofia nyeusi na kisha akarejesha darubini ndani ya begi. Akaanza kuitumia darubini iliyopo kwenye bunduki yake. Macho na hisia zake aliyoelekeza ilipo Black Site, eneo ambalo alikuwa amelala. Alikuwa anatazama jengo hilo lililokuwa na vioo kwa uzuri kabisa. Aliona na kuhesabia idadi ya walinzi waliokuwa ndani ya jengo ambao ni makomando wa kuaminika kabisa ambao alikuwa anawatumia Mheshimiwa Rais Lucas Mbelwa. Alikuwa anahitaji kuwamaliza kwanza wote. Ndani ya jengo hilo palikuwa na zaidi ya makomando 50. Wote aliwapigia mahesabu na kisha akaikunja bunduki yake na kuizamisha ndani ya begi. Akarejea chini ya kilima na kuanza kutembea kwa kutumia barabara ya vumbi ambayo ilikuwa inaelekea huko The Black Site. Muuaji huyo alipokaribia, aligundua kwa haraka uwepo wa ulinzi maalum wa nyaya nyembamba za umeme ambazo ndizo zilizokuwa zinalinda eneo hilo. Alikuwa ameshajiandaa vizuri kabisa, kwa sababu siri za ulinzi wa namna kama hii ndani na nje ya jengo alikuwa ameshazipata muda mrefu. Akachomwa kifaa kidogo ambacho kilikuwa na mfanano wa simu na kisha akauzima kabisa umeme huo. Ndani ya sekunde 20 akawa ameshazivuka hizo nyaya. Taratibu alikimbia na kujificha nyuma ya ukuta wa jengo la The Black Site. Kuhusu idadi ya walinzi ndani ya jengo hilo hakuwa na wasiwasi nao kabisa, kwa sababu wote alikuwa ameshawapigia mahesabu makali sana. Muuaji akasimama hapo kwa mahesabu mazito na kisha akachungulia ndani. Jengo hilo lilikuwa na vioo vingi ambavyo vingefanya urahisi wa muuaji kujulikana kwamba alikuwa amefika. Akapiga hatua za haraka na kuuwahi ukuta wa pili, akajificha na kisha akatoa kamba kutoka ndani ya begi lake. Akairusha kamba hiyo kuelekea juu. Iliponasa akawa na zoezi moja tu la kuifuata paa ya jengo hilo. Na kisha taratibu akatembea juu ya paa la jengo hilo, na huku alikuwa anapiga mahesabu yake vizuri. Alikuwa na ramani nzima ya hili jengo la The Black Site. Kwa sasa ilikuwa ni rahisi sana kwake kujua ni wapi ataweka kambi hapo juu ya paa la jengo. Akafika mahali ambapo palikuwa na pambo kubwa la saa. Eneo hilo lilikuwa karibu na mlango mkuu wa kuingilia ndani ya jengo hilo. Kando ya jengo hilo ndimo walimokuwa wanakaa makomando. Kwake hao ndio kilikuwa ni kikwazo kikubwa kufanikisha kazi ya kumchukua Elizabeth. Kwa sasa akaiweka vizuri kofia yake na kisha akalala kwa ustadi mzuri kabisa, na huku alikuwa analitiza majengo ambalo makomando walikuwa wanapatikana. Akaishusha bunduki yake ya masafa marefu kutoka ndani ya begi lake na kisha akaiteka vizuri kuelekea kwenye jengo. Kichwani alikuwa na ramani yote. Kitu pekee ambacho alikuwa anahitaji kukifanya hapo ilikuwa ni kufunga mlango wa umeme ambao ndio uliokuwa unatumika na makomando hao. Na mara baada ya dakika 20 awe tayari ameshamchukua mateka wake, kwa sababu kupambana na hao makomando haikuwa ni kazi rahisi kabisa kwake. Akafunga kiwambo cha kuzuia sauti na kisha akalenga kitasa cha umeme ambacho hicho kingemfanya atenganishe kati ya makomando na walinzi wa kawaida wa Black Site. Umbali wa jengo hilo ilikuwa ni zaidi ya mita 70. Dakika 1.5 ilimtosha kujihakikishia kwamba risasi atakayoiachia itakwenda kukata kabisa mawasiliano ya jengo la makomando na jengo la walinzi wa kawaida wa The Black Site. Akavuta hewa nyingi na kisha akaiachia taratibu. Alikaza mikono yake na kisha kidole kilifanya kazi yake kusukuma risasi. Haraka alamu ikaita kuashiria kwamba palikuwa na hitilafu mlangoni, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya huyo muuaji kukita risasi mlangoni. Haraka sana walinzi wa Black Site pamoja na makomando walio ndani ya jengo ambalo ndilo lilikuwa limepigwa risasi mlango wake wakawa katika taharuki nzito. Muuaji akasubiria kwa sekunde chache ili kusudi mlango wa Black Site ufunguliwe. Alipousikia umefunguliwa akajirusha mithili ya nyani mzee. Akatua chini kama buibui. Haraka akaachia pigo takatifu la risasi za mahesabu na kisha kusababisha kabisa walinzi watatu waliokuwepo katika eneo la mlango, alafu akaingia ndani ya jengo hilo. Elizabeth Mlacha aliposikia alamu ikilia kuashiria kwamba kulikuwa na tatizo, alikuwa ameshaanza kuhisi kwamba kuna ujio wa mtu mbaya ndani ya jengo la Black Site. Japo alikuwa amechoka sana, lakini akaweza kumwambia mlinzi kwamba amfungue kwa sababu eneo hilo halikuwa salama tena kwake, na usipofanya hivyo utakufa. Elizabeth alikuwa na kazi ya vile, na huku alikuwa anajitingisha kwa nguvu chache ambazo alikuwa amebakiwa nazo. Yule mlinzi hakutaka kabisa kumwelewa Elizabeth kile ambacho alikuwa anazungumza, hadi pale aliposikia risasi ilikuwa nasikika karibu na mlango wa chumba cha mateso ambacho Elizabeth alikuwa amehifadhiwa.
Nifungue tafadhali. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Elizabeth, lakini akili ya yule mlinzi ikajikuta ilikuwa imezuba kidogo. Ghafla akapigwa risasi ya kichwa na kisha mlango ulifunguliwa pale pale. Muuaji aliingia, akamtazama Elizabeth na kisha alitoa tabasamu la kufanikisha kazi yake. Hakutaka kabisa kupoteza muda. Akamzimisha Elizabeth kwa kumchoma na sindano ya usingizi, akamfungua na kumweka begani. Maiti za walinzi zilikuwa za kutosha pale sakafuni. Muuaji akatoka mpaka nje ya jengo la Black Site, na wakati huo wale makomando walikuwa wanahangaika namna gani ya kufungua ule mlango wa umeme ambao kikawaida hufunguka mara baada ya dakika 20 kama tu utapata itilafu. Muuaji akauvuka uzio wa umeme na kisha alianza kuzikata kilomita kuelekea lilipo gari lake ili kusudi aanze safari ya kurejea tena Ikulu. Mara zote alikuwa anatazama saa yake kwa maana kwamba zikitimia dakika 20 tu wale makomando watatoka ndani ya jengo na kuanza kumsaka kila kona. Akaianza riadha mara baada ya kugundua kwamba alikuwa amebakisha dakika 3 tu kumalizika kwa ule muda ambao ndio alikuwa ameupangilia kulifanya tukio hili la kuvamia hapa Black Site. Huku ndani ya jengo tayari makomando alikuwa ameshajiandaa kutoka, na huku alikuwa anasubiria tu muda mwafaka ufike ambao ndio huo mlango wa umeme utakuwa umefunguka. Muuaji yeye alikuwa anakimbia tu na Elizabeth ambaye alikuwa amepoteza fahamu. Akapandisha kilima kidogo, lakini kwa bahati mbaya akateleza na kujikuta alikuwa anamtupa Elizabeth ambaye aliviringika na kutumbukia kwenye korongo. Kwa bahati nzuri akanasa kwenye mti. Shit. Muuaji alikuwa anazungumza vile tu, na kisha alianza harakati za kutaka kumtoa pale Elizabeth. Lakini sasa kelele za makomando zilisikika. Akatazama saa yake na kuona kwamba tayari muda ulikuwa umekwisha na tayari makomando walikuwa wanakuja kwa kasi mahali ambapo muuaji alikuwa amesimama. Kwanza kabisa akatafuta mahali pa kujificha ili kusudi makomando asiweze kabisa kumuona. Akaangalia risasi ambazo zilikuwepo kwenye bastola yake na kisha haraka haraka alikwenda mbali na eneo lile. Akauzunguka mlima mmoja na kwenda kujificha huko, na kisha haraka sana akaitoa bunduki yake kutoka ndani ya begi. Akaielekeza katika eneo ambalo Elizabeth alikuwa ametumbukia. Alikuwa na hema kutokana na kukimbia kwa muda mrefu. Makomando akalipita eneo lile na kisha walipofika mbele walitawanyika ili kusudi kumsaka kwa uzuri zaidi adui yao. Mara baada ya kugundua kwamba adui huyo hakuwa ametumia barabara ya vumbi bali alikuwa amezama msituni. Muuaji akatumia huo mwanya kuzunguka mlima mdogo na kisha kutokea nyuma ya makomando, alafu akapiganisha akili yake namna ambavyo anaweza kumchukua Elizabeth kutoka juu ya mti ambao ulikuwa pale kwenye korongo. Mara akasikia mlio wa gari ulikuwa unakuja kutoka upande wa kulia, ambapo ndio palikuwa na njia ya kutoka hapa the Black Site. Haraka sana akajitupa kwenye korongo na kutua kwenye ule mti ambao Elizabeth alikuwa amenasia, na kisha kwa haraka akamsomba na kushuka naye chini ambako palikuwa na msitu wa kutosha. Muuaji akajipigiza bega kwenye jiwe. Kila mtu akatoa upande wake, lakini hakuna hata komando mmoja ambaye alikuwa amestukia kwamba adui yao alikuwa korongoni. Wenge zito likamzonga muuaji kwamba hapa anaweza kustukiwa. Akayaruhusu macho yake kutulia, akamwona Elizabeth alikuwa mita kadhaa kutokea pale ambapo alikuwepo yeye. Muuaji sasa aligugumia kwa maumivu makali, na huku alikuwa ananyosha bega lake ambalo sasa lilikuwa limejaa damu, na kisha akajisomba na kumsogelea Elizabeth. Akasimama na kuvuta hewa ya kujituliza vyema, na kisha akaangaza juu. Jua lilikuwa linawaka tu mchana huu. Ndege wa msituni walikuwa wanapiga kelele za hapa na pale. Purukushani eneo la juu zilikuwa za kutosha, na kisha akajishika kiuno chake na kujinyosha vizuri. Hakuishia hapo, akachana t-shirt yake na kujifunga katika eneo la bega ambalo alikuwa ameumia, na kisha akiwa amebakiwa na vesti nyeusi akajitwisha Elizabeth na kisha kuanza kuisaka njia ndani ya msitu huu uliokuwa na giza. Kusema kweli kabisa, haikuwa ni kazi rahisi kwake kujua alikuwa anaelekea upande gani, kwa sababu alikuwa ameshapoteza kabisa mwelekeo sahihi. Akajikuta alikuwa anazurura tu msituni kwa muda mrefu hadi pale helikopta za Black Site zilipoanza msako kila kona ya msitu kwa ajili ya kumtafuta yeye. Tukielekea tena upande wa pili, kelele za popo pamoja na sokwe zilianza kusikika ndani ya msitu wa Magoroto.
Hatua kubwa za vishindo zilimfanya Benjamin Kingai aliyokuwa ndani ya pango atoke. Kwanza alikutana na Malkia Zandawe akiwa amevaa nguo za ngozi za wanyama, lakini pili alikuwa ameongozana na kundi kubwa la popo ambao hawa walikuwa wamezingira eneo la juu ili kusudi kumpatia kimvuli. Na tatu alikuwa ameshikilia mkuki ambao alikuwa ameuchomeka chini. Vyote hivyo vikamfanya Benjamin ashangae, lakini tabasamu la kuchanua lilikuwa linaongezeka kwenye sura ya Malkia Zandawe. Taratibu kabisa Benjamin alisogea karibu na Zandawe na kumuuliza kwa utaratibu, "Vipi, kuna kitu gani?" Alikuwa anauliza pale swali Benjamin kwa sauti ya chini ili kusudi aambiwe, na Malkia Zandawe akajibu kwa sauti, "Leo ni siku ya ukombozi Benjamin, siku ambayo unakwenda kurejesha kila kitu ulichokipoteza." Alikuwa anazungumza vile Malkia Zandawe na kisha alikaa kimya, akamfanya Benjamin aulize swali jingine. "Unamaanisha nini kusema kila kitu nilichopoteza?" Alikuwa anauliza pale swali Benjamin Kingai, na kisha alimeza funda zito la mate, na huku kivuli cha wale popo ambao ndio jeshi la kuaminika la Malkia Zandawe kilikuwa kinamsaidia pia Benjamin kukimbia mionzi ya jua ambayo ilikuwa imeanza kuwa mikali. "Umepoteza familia Benjamin, lakini pia umepoteza haki yako ya msingi ya kuishi ndani ya nchi yako mwenyewe. Lakini pia umempoteza mtoto wako pamoja na mpenzi wako." Alikuwa anazungumza pale Malkia Zandawe. Benjamin akatoa tabasamu lililokuwa na maswali mengi sana ndani yake. Kwa sasa Kabla hata Benjamin hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, alikuja ndege mpelelezi wa Zandawe na kisha alitua chini na kusema kwa lugha ya ndege, alafu Malkia Zandawe akamjibu Benjamin, "Eneo ulilokuwa unateswa limevamiwa." Alikuwa anazungumza pale Zandawe kama vile mtu ambaye alikuwa anajua haswa ambacho alikuwa anazungumza. Taarifa hizo zote alikuwa anapewa na yule ndege wake mpelelezi, na hiyo ilimshtua sana Benjamin. Akajawa na taharuki. "Na vipi kuhusu mtoto na mpenzi wako Benjamin?" Malkia Zandawe akadakia vile kabla hata Benjamin hajamaliza kuuliza, na kisha akaendelea kuzungumza. "Inatupasa kwenda sasa hivi huko kujua kinagaubaga. Huo uvamizi hatuna uhakika kama unafanywa kwa lengo gani. Lakini pia kuna msichana aliyetoroshwa huko." Alikuwa anazungumza vile Malkia Zandawe, na kisha alisubiria jibu la Benjamin. Na kabla Benjamin hajajibu jambo lolote, akamtazama yule ndege na kisha akainama na kumwambia ndege huyo, "Asante." Alikuwa anazungumza vile Benjamin, na aliposimama akamuuliza swali Malkia Zandawe, "Kwa sasa tutafikaje huko?" Alikuwa anauliza pale swali Benjamin. Malkia Zandawe akatabasamu na kisha akamjibu kwa kumwambia kwamba amfuate. Alipozungumza hivyo alikuwa tayari amegeuka na kuanza kutembea, na huku wale popo walikuwa wanamfuata kwa juu. Akamsogeza mpaka katika eneo la wazi kabisa ambalo lilikuwa halina miti yoyote, lakini lilikuwa limezungukwa na msitu mkubwa sana wa magoroto. Katikati ya eneo lile palikuwa na kitu ambacho kilikuwa kimefunikwa na majani mengi makavu. Malkia Zandawe akasogea mpaka hapo na kisha alianza kuondoa yale majani ambayo yalikuwa yamerundikana. Benjamin alipatwa na mshangao mkubwa sana mara baada ya kuona kwamba kilichokuwa kimefunikwa pale ilikuwa ni helikopta. Pale pale kabla hata hajamaliza kushangaa, akaletwa mtu mmoja aliyefungwa mdomo wake kwa kitambaa. Aliletwa na sokwe mkubwa ambaye ni rafiki wa Malkia Zandawe. Mtu huyo alikuwa na mavazi ya urubani. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni rubani wa hiyo helikopta. "Nitakuachia huru kama tu utanifikisha mahali ambako nataka kwenda." Alikuwa anazungumza vile Malkia Zandawe, na kisha akamtoa kitambaa katika eneo la mdomo wake huyo rubani. "Mimi sio mtu mbaya, lakini tu nyinyi ndio mmenifanya mimi nimekuwa ni mtu mbaya kwa sababu hamtaki kuheshimu na kufuata misingi na mila za huu msitu.
Alikuwa anazungumza vile Malkia Zandawe. Tafadhali sana naomba uniachie. Mateso niliyopata yametosha kuwa funzo kubwa sana kwangu. Naomba niende. Nitawaeleza watu wote ukweli kuhusu huu msitu. Naamini kabisa kwamba hakuna mtu yoyote mwingine atakayetia mguu katika msitu huu. Alikuwa anazungumza vile huyo rubani, na huku chozi lilikuwa linamtoka. Malkia Zandawe akainama na kisha kuzungumza. Nimeshakueleza kwamba mimi sina ubaya na wewe. Hamkutaka kusikiliza onyo langu nililotoa. Wewe ndio ukawe chanzo cha wengine kuupa heshima huu msitu. Alikuwa anazungumza pale Malkia Zandawe, na kisha aliposimama akazungumza tena. Na ninaamini kabisa kwamba hili litakuwa ni funzo kubwa sana kwenu. Sikutaka kukua kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kile kibaya, kama nilivyowafanyia watu wengine wote waliokuwa wanaingia ndani ya huu msitu bila kufuata utaratibu. Kuna viumbe wengi sana wanaishi humu, wanahitaji utulivu mkubwa na amani, kama ambavyo nyinyi kila siku mnapigania. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Malkia Zandawe. Kidogo sasa akaanza kulengwa na machozi. Benjamin akamsogelea Malkia Zandawe na kumtuliza kwa kumshika begani. Hata yule rubani wa helikopta ya kijeshi pia aliona wazi kabisa kwamba binti huyu alikuwa anazungumza kwa hisia kali sana ambazo zilikuwa zinamuumiza. Malkia Zandawe alifuta machozi yake na kisha akamwambia ndege wake mweupe aongoze njia. Akamtaka Benjamin aingie ndani ya helikopta hiyo pamoja na sokwe wake ambaye alikuwa anampenda. Kitendo cha ndege hiyo kuruka kiliwafanya pia na popo kuzama msituni zaidi na kukimbia kwa spidi kali. Na kisha Benjamin, rubani, Malkia Zandawe pamoja na sokwe waliingia ndani ya helikopta hiyo tayari kwa ajili ya kuelekea ndani ya The Black Site kwa ajili ya kuikomboa familia ya Benjamin Kingai. Dakika kama 5 baadaye helikopta ilikuwa angani ikimfuata ndege mkubwa mpelelezi Gola. Watu walikuwa na kwenda kufanya ukombozi huko The Black Site. Lakini pia tukielekea upande wa pili, yule muuaji akiwa ndani ya msitu kuna mawasiliano alikuwa anayafanya. Bado niko ndani ya msitu, naandamwa kila kona mkuu. Niko na yule msichana, lakini kusema kweli kabisa hali imekuwa ni ngumu. Ilikuwa ni sauti ya muuaji akizungumza na mtu wa kazi ambaye ni waziri mkuu Haji Babi kwa njia ya simu. Alikuwa ameketi juu ya jiwe moja. Elizabeth Mracha alikuwa hajitambui kabisa, bado yuko chini. Pembeni kulikuwa na mkondo mdogo wa maji ambao huu ulikuwa umekatiza msituni. Mawe kadhaa yalikuwa yamelizunguka eneo hilo lote. Sawa mkuu, alikuwa anazungumza pale tena huyu muuaji mara baada ya kusikiliza kwa makini upande wa pili wa simu. Waziri mkuu aliagiza kikosi kazi cha kuhakikisha kwamba muuaji anatoka salama ndani ya msitu akiwa pamoja na msichana Elizabeth Mlacha. Heka heka ilikuwa ni nzito kweli huko upande wa pili ndani ya ikulu. Ugeni mzito wa mwanasheria mkuu wa serikali uliingia ikulu kwa simu ya haraka kutoka kwa waziri mkuu. Waziri mkuu alikuwa anahitaji uhakika zaidi wa nani atakuwa mrithi wa mheshimiwa rais kama rais atafia madarakani. Ni kwa nini umeniita hapa mheshimiwa waziri mkuu? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanasheria mkuu wa serikali. Walikuwa kwenye chumba maalum cha wageni hapo ikulu. Mwanasheria alianza kuhisi kwamba inawezekana kuna jambo fulani baya lilikuwa limemfika mheshimiwa rais. Waziri Mkuu Haji Babi alikuwa na kidevu chake na kisha akazungumza kumwelekezea huyo mwanasheria. Nilikuwa nahitaji ushirika baina yetu, ushirika ambao utakuwa na tija kubwa tu hapo baadaye. Alikuwa anazungumza pale waziri mkuu, na tayari alikuwa ameshaanza kukusanya viongozi wa serikali ili kusudi kusiwa na mgogoro kama atatangaza kifo cha mheshimiwa rais Lucas Mbelwa. Japo palikuwa na makamu wa rais ambaye ndio alikuwa anatakiwa kurithi kiti hicho cha urais, lakini huyo makamu wa rais hakuwa na nguvu kabisa mbele ya waziri mkuu ambaye ndiye alikuwa ni mtendaji mkuu wa shughuli zote za serikali. Unasema kwamba unahitaji ushirika? Ndio. Na ni kwa nini umeniita hapa ikulu?
Mheshimiwa Rais, limemfika jambo lolote lile pengine? Alikuwa anauliza vile maswali mwanasheria mkuu wa serikali, na huku alikuwa anakaza macho yake madogo ambayo yalikuwa na makunyanzi kutokana na uzee wake aliyokuwa nao. Waziri mkuu akanyanyuka na kisha kusogea pale ambapo alikuwa ameketi mwanasheria mkuu. Hatuna rais kwa sasa, mwanasheria. Na sheria inasemaje inapofika hatua kama hiyo? Alikuwa anauliza pale swali waziri mkuu. Wakati huo mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa anasimama kwa mshtuko mkubwa. Unamaanisha kitu gani mheshimiwa waziri mkuu kusema kwamba hatuna rais kwa sasa? Alikuwa anauliza pale swali mwanasheria mkuu. Waziri mkuu akamkuda mwanasheria mkuu na kisha kumuuliza swali kwa jazba. Na kuuliza swali, rais asipokuwepo nini kinafuata? Alikuwa anauliza pale swali waziri mkuu. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii ya Msala. Mimi naitwa Felix